بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, Khutba ambayo ipo mbele yetu inasema ihtiramu al-akharina, kuwaheshimu watu wengine. Khutba hii niliweza kuianza katika Ijumaa iliyopita na sikuweza kuikamilisha, nikaweza kutoa ahadi insha Allahu taala katika Ijumaa hii nitakuja kuikamilisha khutba yetu hii. Wapenzi katika iman, kulingana na wakati ni finyo au wakati ni mdogo, itabidi niingie moja kwa moja kuendelea katika hutuba hii au maudhui haya kwa sababu ya kuweza kuutumia wakati vyema insha Allahu taala. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika iman, wakad amara sallallahu alayhi wasallama, na hakika ameamrisha Mtume rehma na amani zimshukie yeye, bihifdhi karamati la akharina, kuweza kulinda na kuhifadhi heshima ya watu wengine, hayyan wa maitan. Mwanadamu anatakiwa alinde heshima ya watu wengine. Mwanadamu yule ambaye anayemlindia heshima yake anatakiwa ailinde heshima yake anapokuwa yupo hai na anapokuwa amekufa mwanadamu kama yule. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, inna kasra adhmi almuslimi maitan, hakika ya kuvunja mfupa wa Muislamu aliyekufa, mithlu kasrihi hayyan, ni kama mfano mwanadamu yule unapomvunja mfupa wake akiwa hai. Watu wengi wanadhani ya kwamba mwanadamu thamani yake na heshima yake ni pindi anapokuwa bado yupo hai, lakini anapokufa ni mzoga kama mizoga ya wanyama wengine au ya viumbe vingine. Hapana, hiyo ni imani potofu mbele ya Allah jalla fi'ula. Hiyo ni imani ambayo ni ya chini mbele ya mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anasema kumvunja Muislamu mwenzako mfupa wake anapokuwa amekufa ni sawasawa na kumvunja mfupa wake pindi anapokuwa hai. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 1320. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2143. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kasru adhmi al-mayyiti, kuvunja mfupa wa maiti, kakasrihi hayyan, ni kama mfano wa kumvunja mtu yule anapokuwa yupo hai. Maana ya maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kasru adhmi almayiti, kuvunja mfupa wa maiti, walhayyi, na yule ambaye aliyekuwa hai, fil ithmi sawaun, katika madhambi ni sawa sawa. Maana yake unapomvunja mwanadamu akiwa hai kiungo chake, kuna dhambi ambazo unazipata amama Allah. Na vile vile unapomvunja mfupa yule ambaye aliyekufa ni sawasawa unapomvunja akiwa hai, zile dhambi ambazo unazozipata. Wakadhalika jarhuhu wa darbuhu wa ilamuhu wa nahwuhuma, na vile vile mfano wake kumjeruhi maiti yule au kumpiga maiti yule au kumtia maumivu yule maiti na mfano mwingine. Moja kwa moja unapoyafanya akiwa amekufa, basi unapata dhambi kama mfano utakavyomfanyia akiwa hai. Maal asafi shadid, wakati mmoja nilishuhudia ajali kati ya lori la bia na matatu. Walikufa watu wa matatu wote ambao walikuwa wamepanda. Wakati ule wanachukuliwa wale maiti au wale wafu ambao tayari washakuwa ni marehemu, sasa wanaingizwa katika gari kwa ajili ya kupelekwa mochari. Wallahi, unaiona thamani ilivyokuwa duni ya mtu ambaye amekufa kuliko anavyokuwa hai. Wakati ule maiti anachukuliwa kama mfano wa mzigo, anarushwa, anaingizwa ndani ya lori kwa ajili ya kwenda kupelekwa kuhifadhiwa katika mochari. Huu ni udhalilishaji, huku ni kuvunja heshima ya mwanadamu huyu ambaye Allah jalla fi ula ameweza kumtukuza mwanadamu huyu alipokuwa hai, na vile vile amemtukuza pindi alipokuwa amekufa mwanadamu kama huyu. Kwa sababu katika kupewa heshima mwanadamu yule na Allah jalla fi ula, tumekwenda kuamrishwa kwenda kumchimbia kaburi na kufanya mambo yote ya kisheria ambayo yanatakiwa yafanywe. Lengo ni ile thamani na heshima ya mwanadamu kama yule. Sasa leo maal asafi shadid, watu wanakwenda kumdhalilisha yule mtu aliyekufa, wakiona kwamba hawezi kuongea, wakiona hawezi kujitetea. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya ndugu zangu katika imani. Wa min suwari hifdhi karamati almayit, na miongoni mwa hali ya kuhifadhi heshima ya huyu maiti, jaa nahyu anil julusi ala alqabri, limekuja katazo watu kukaa juu ya kaburi la maiti. Katika jambo ambalo linaonyesha heshima kwa yule ambaye aliyekufa, kwa yule ambaye aliyezikwa kwenye kaburi, hatutakiwi sisi Waislamu kusimama juu ya kaburi lile au kukaa juu ya kaburi lile. Hii ni heshima ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiweka juu ya mwanadamu kama huyu. An Jabiri radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Jabir radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amekataza Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, an yujassasa alqabru, kupambwa kaburi kwa kupitia rangi, kwa kupitia chokaa, kwa kupitia mataa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza hili jambo la kulipamba kaburi, Na leo inasikitisha, baadhi ya Waislamu wanafanya matendo kwenda kuyapamba makaburi ya watu wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hilo amelikataza. Wa an yuqada alayhi, na amekataza Mtume kukaliwa lile kaburi juu yake. Haifai unapokwenda kumstiri ama kumzika kiumbe mwenzako kwenda kusimama au kukaa juu ya kaburi lile ambalo amezikwa ndugu yako kama yule, haifai kisheria. Wa an yubna alaihi, na vile vile Mtume amekataza kujengewa kaburi kama lile. Na leo maal asafi shadid, Waislamu ndio wako mstari wa mbele kuyafanya mambo haya dhidi ya wafu wao, dhidi ya wale watu wao wanaowazika kwenye makaburi. Leo Muislamu haoni raha mpaka aende akajengee kaburi la baba yake au la mama yake, kisha alafu anaandika jina lake, anaandika tarehe aliyokufa, mwezi aliyokufa na mwaka aliyokufa. Lengo anakwambia ili jamaa zake, wajukuu, vitukuu, vilembwe, vilembwekeza vitakapokuja kuulizia kaburi ya babu yao, waambiwe kaburi ndiyo hii. Haya ni mambo ambayo ni ya haramu kisheria, haifai Muislamu kwenda kufanya jambo kama hili. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kuweka jiwe peke yake, jiwe ambalo halina maandishi yoyote, pindi alipokufa ndugu yake wa kunyonya Uthmanu ibn Mad'un, akasema anaweka jiwe hili ili aweze kukumbuka kaburi la ndugu yake kama yule. Leo tumepata wapi masala ya kwenda kuweka mawe ya kuandika majina, miaka na tarehe? Tumepata wapi leo kwenda kujengea makaburi, na ili hali Mtume sallallahu alayhi wasallama anayakataza masala kama haya? Haya ni masala yasiyokuwa Waislamu ndo anayafanya. Na kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyatabiri mambo haya kitambo sana, akasema latattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa alkudhati bilqudha hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuhu qalu ya rasul Allah alyahudu wan-nasara qala faman. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja anawaambia masahaba zake, latattabi'unna sanana man kana qablakum, hakika mtafuata tabia, njia, mienendo ya waliokuwa kabla yenu nyinyi. Hadhwa alkudhati bilqudha, bega kwa bega, hatua kwa hatua. Hata lau dakhalu juhra dabbin, hata hao mnaowafuata wakiingia kwenye shimo la mdudu aitwaye mburukenge, la dakhaltumuhu, na nyinyi mtaingia nao hao mnaowafuata. Qalu ya Rasul Allah, masahaba wakasema, ewe mtume wa Allah, alyahudu wan-nasara, je, wakati huo itakuwa tunawafuata Mayahudi na Wakristo? Qala faman, mtume akasema ni kina nani kama sio hao? Sasa leo ukiangalia masala ya kujengea makaburi, masala ya kuyapamba makaburi, haya ni masala ya watu ambao si Waislamu. Na leo Waislamu tumekwenda kuyaweka akilini, tunayafanya masala kama haya. Ni haramu masala hayo. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 97, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 6841. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la an yajlisa ahadukum ala jamratin, anapokaa mwanadamu mmoja wenu juu ya kaa la moto, fatuhriqa thiyabahu, kaa la moto likaweza kuunguza au kuchoma nguo yake, fatakhlusa ila jildihi, ikawa mvuke ule wa moto na makali ya moto umefikia ngozi yake na kuunguza ngozi yake, khairun lahu, ni bora kuungua kwa ngozi yake ile, ni bora kuungua na moto wake ule, min an yajlisa ala qabrin, kuliko kukaa juu ya kaburi.
Allahu akbar! Angalia matatizo haya. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuungua mmoja wenu na kaa la moto zile nguo zake, na moto ule kuenda kufikia ngozi yake, ni bora kwake yeye kuungua huku kuliko kuamua kwenda kukaa juu ya kaburi. Leo ni wangapi tunakwenda kuzika tunakaa juu ya makaburi? Leo ni wangapi tunakwenda kuzika tunasimama juu ya makaburi? Mtu unamwambia hilo ni kaburi, usikae, usisimame. Ah, shekhe, nimechoka, nitafanyaje bwana, wacha nipumzike. Amekaa juu ya kaburi, na ili hali Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mtu huyu ni bora akalie moto aungue kuliko kulikalia kaburi. Sisi Waislamu mara nyingi tunapenda kupuuza baadhi ya mambo. Mtu unapomueleza hili jambo analichukulia ni jambo rahisi, na hii yote ni kwa sababu ile adhabu kwa wakati ule haioni, lakini wakati ule anaadhibiwa, aambiwe hii ni adhabu kwa sababu ya kukalia kaburi la mtu fulani duniani, hapo ndio ataanza kujuta, lakini majuto yatakuwa ni mjukuu yafalii kitu wakati huo. Haya yote Mtume sallallahu alayhi wasallam anayoyazungumza kwa ukali ni kwa sababu ya kuheshimu heshima ya huyo ambaye ni mwanadamu. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 971. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 3228. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, walamma kana tafakhuru nnasi biamri aljahiliyati, na pindi ilipokuwa kujifakhiri kwa watu, kujiona na kujisikia kwa watu kwa baadhi ya mambo ambayo yaliyokuwa katika zama za ujahilia, zama ambazo ni za ukafiri, yaqudu ila alistihanati bikaramati alakharin, jambo hili linampelekea mtu katika kufanya jambo la kuweza kudharau heshima ya watu wengine, la kuweza kudunisha heshima ya watu wengine. Naha nabiyu sallallahu alayhi wasallam an dhalik, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwenda kulikataza jambo hilo la kudharauliana, amekwenda kulikataza jambo hilo la kufanyiana kibri kwa kupitia ukabila, kwa kupitia nasaba, kwa kupitia rangi na kwa kupitia mambo mengine. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee mtoto na baba yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, khataba an-nasa yawma al-fathi au khataba an-nasa yawma fathi Makkata, aliweza kuwahutubia watu wakati akiwa ameikomboa Makka. Wakati ule ameingia na masahaba wake kutoka katika mji wa Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam speech anaitoa mbele ya wafuasi wake, mbele ya masahaba zake, mbele ya maelfu ya Waislamu. Faqala, Mtume akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, kad adhhaba ankum ubiyata aljahiliyati, hakika ameondoa kwenu nyinyi Waislamu kujisikia na kujifakhiri na kujiona kwa kupitia mambo ya ukafiri, mambo ya ujahilia. Wataadhumaha biabaiha, na kujitukuza na kujisifu kwa kupitia baba zenu. Fannasu rajulani, watu katika dunia Watu mbele ya Allah ni watu wawili peke yake, rajulun barrun taqiyun karimun ala Allah. Mtu wa kwanza ambaye anafahamika mbele ya Allah jalla fi ula ni mtu ambaye mwema, ambaye ni mcha Mungu, ambaye ana utukufu mbele ya Allah jalla fi ula. Huyu ndiye mtu wa kwanza ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamjua mbele yake, anamfahamu ndani ya dunia hii. Ama mtu wa pili, wafajirun shaqiyun hayyinun ala Allah, ni mtu muovu, mtu mtenda dhambi, ambaye ni dhalili, ambaye hana thamani mbele ya Allah jalla fi ula. Hawa ndio watu wawili ambao Allah jalla fi ula anawafahamu, anawajua katika ulimwengu huu. Thumma tala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma aya hii, ya ayuha nnasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika tumewaumbeni nyinyi kupitia mwanamume na mwanamke, ambaye ni baba yetu Adam na mama Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tukawajalia mataifa mbalimbali, nchi mbalimbali, makabila mbalimbali, lengo litaarafu, mjuane enyi wanadamu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya mbora wenu mbele ya Allah jalla fi ula ni yule ambaye ana sifa ya uchamungu kwenu nyinyi, huyu ndiye bora mbele ya Allah jalla fi ula. Inna Allaha alimun khabir, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ni mwingi wa habari. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii ni Suratul Hujurat aya nambari 13. Hadithi niloisoma kaipokea Ibn Khuzaima kwa nambari 2781. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata katika kitabu nambari 6 ukurasa 719. Wapenzi katika imani, kama hii ndiyo hutuba ya kwanza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitoa ndani ya nchi ya Makka, anapinga ukabila, anapinga ubaguzi wa rangi, anapiga kutofautiana katika upande wa jinsia ya kibinadamu. Mimi na wewe tunatakiwa tuweje? Lakini maal asafi shadid, mpaka leo mimi nashangaa inafikia mtu anajisifu kwa kupitia kabila yake. Mimi ni fulani bwana, mimi ni fulani bwana, utaniambia nini? Kabila yako ndugu yangu inakupeleka wapi wewe? Kulikuwepo na watu ambao wapo kwenye kabila, lugha yao inazungumza lugha ya Qur'an, ambao ni Makuraish, lakini walikwenda kinyume na Allah jalla fi'ula, walikwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi watu wale wako ndani ya moto wa Jahannam. Aina Abu Jahl? Yuko wapi Abu Jahl ambaye alikuwa ni ammi yake Mtume pia? Aina Abu Lahab? Yuko wapi Abu Lahab ambaye kwamba leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuhakikishia ya kwamba yuko ndani ya moto wa Jahannam, na ni ammi yake Mtume tu. Allah anasema tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wama kasaba sayasla naran dhata lahab. Tena sio peke yake, wamraatuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Kwa nini yote haya? Na hawa ni Waarabu, wanatoka kwenye kabila ya Kikuraish, wanazungumza lughatul Qur'aniya. Kwa nini wasiingie peponi wakati mtume ni Mwarabu, wakati mtume ni jamaa yao? Hii yote inaonyesha ya kwamba ukabila wako, lugha yako haina nafasi kwenye dini ya Allah. Leo Waarabu safi wanaingia motoni. Mtu ambaye ni mweusi Kutoka Ethiopia hapa, ambaye ni Bilalu ibn Rabah, anatembea ndani ya pepo ya Allah wakati mazala hayan fi hadhihi dunya, bado yuko hai kwenye dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapelekwa ile safari Isra na Mi'raj, anakwenda anatembezwa pepo ya Allah na Jibrilu alayhi salam, anasikia mishindo, kuna mtu anatembea ndani ya pepo. Yasalu muallimahu Jibril, anamuuliza mwalimu wake Jibril, man hadha, ni nani huyu? Anamwambia hadha Bilalu ibn Rabah, huyu ni Bilal ibn Rabah, mtu mweusi, mtu wa Ethiopia, anaingia peponi kabla mtume hajaingia pepo, na bado yuko hai wala hajakufa, anasubiri kufa aende peponi. Ukabila wako utakupeleka wapi? Na huu ukabila ndio uadui wa maendeleo katika jamii. Leo imefikia mahala watu hawasaidiani. Mtu akiwa na shida anamwangalia, je, huyu ni kabila yangu? Kama ni kabila yake anamsaidia, lakini kama sio kabila yake anajiweka pembeni. Kwa nini? Haya ni masala ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kayapiga vita na Allah jalla fi ula kayapiga vita. Kwa sababu gani? Unapojifakhiri na lugha yako na ukabila wako na jinsia yako, unapelekea kuwadhalilisha wanadamu wengine. Ukiwadhalilisha unaingia ndani ya Allah aliposema inna akramakum inda Allahi atqakum. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, sil man qata'aka, muunge yule anayekukata. Ukiona mtu unajaribu kuungana naye, ima ni ndugu yako wa damu, ima ni jamaa yako, ima ni rafiki yako, unajaribu kutengeneza ule umoja ili uwe karibu na yeye, lakini yeye anakukata, anakukimbia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anakwambia sil man qata'aka, muunge yule ambaye anayekukata na kukutenga. Wa ahsin ila man asaa ilaik, na mfanyie uzuri yule ambaye anakufanyia wewe uovu. Na hili ni gumu kwa watu kulifanya. Yule ambaye anayekufanyia maovu, yule ambaye anakufanyia mabaya, wewe usimfanyie ubaya, wewe mfanyie mema, mfanyie mazuri. Kuna hikma ya Allah jalla fi'ula. Huenda ule uovu anaokufanyia wewe ukawa unamfanyia wema na mema mtu kama yule, huenda ikawa ni chanzo na sababu akatoka kwenye kukufanyia uovu akaja katika kukufanyia mema. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wakuli la haqa walau kana ala nafsik, na useme ukweli hata kama uko juu ya nafsi yako. Na hapa watu wengi pia tunafeli. Kunapotokea mzozo, kunapotokea tatizo, baadhi ya watu wanawasikiliza wale ambao ni jamii yao kuliko wale ambao sio jamii yao. Kivipi? Inapowekwa kesi baina ya watu wawili hawa, maadamu yule ambaye anaongoza kile kikao ni mmoja katika jamii ya yule ambaye aliyedhulumiwa, basi anatengeneza njia ya kumsaidia yule ambaye ni wa jamii yake hata kama yuko kwenye makosa. Huu sio Uislamu. Uislamu haujatufundisha masala haya. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wakulil haqa walau kana ala nafsik, useme ukweli hata kama lile jambo liko juu ya nafsi yako, linakuhusu wewe, sema ukweli. Bwana, ni kweli ndugu yangu katika imani, huyu bwana mimi nimemkosea, tena nimemkosea moja mbili tatu, nimejaribu kumuomba msamaha lakini hajanielewa, naomba unisaidie kuleta sulhu baina yetu. Kwa sababu gani? Allah jalla fi ula anapenda waumini wawe kitu kimoja, wasiwe mbalimbali. Ndio maana mimi nahitaji kuwa naye kitu kimoja, lakini ndugu yangu ananikata. Amesema ukweli wake Sheikh. Hivi ndivyo inavyotakiwa katika upande wa dini yetu. Hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahih al-Jami utaipata kwa nambari 3769. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullahi liuqbata, qala Rasulullahi liuqbata, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia Uqba, ya Uqbatu, ewe Uqba, sil man qata'aka, muunge yule ambaye anayekukata, yule ambaye anayekutenga, hana haja na wewe, anakukimbia. Maadamu ni ndugu yako Muislamu, jaribu kumuunga, usimkimbie. Maadamu ni ndugu yako wa damu, muunge, usimkimbie ndugu yako kama yule. Wa ati man haramaka, mpe yule ambaye anayekunyima. Wakati una shida, umeenda kwa ndugu yako ukijua ya kwamba huyu bila shaka ni ndugu yangu ndani ya Uislamu, namuomba na atanipa, lakini akakunyima na ili hali anacho. Maana kuna wengine husema kabisa, shekhe, mimi wala sikudanganyi, ninacho lakini sikupi. Yeye anasema wazi kabisa, shekhe, ninacho, tena akutolea kabisa, shekhe, hizi hapa, lakini shekhe sikupi, shekhe, nenda mbele huko utasaidiwa inshallah. Hajui kesho yake ni ipi maskini. Aina Qarun wa aina Firaun. Watu wote walikuwa hawa wenye mali wakijifakhiri, wakijiona na kusikia yani kwamba wao ndio wao kwenye dunia, hakuna kama wao. Kitu gani kiliwaondoa katika ulimwengu huu? Firauni maji tu ndo alomuua shekhe. Maji haya ambayo unayachukua ukayanywa, ukaenda kuoga, ukaoshea vyombo, ukafulia nguo. Firauni anaona mi naenda na maji haya ndo ananipeleka. Ndio hapo anasema amantu bi rabbi Musa wa Harun. Maji yanamfanya aamini dakika za mwisho, nimemwamini Mola mlezi wa Musa na Harun. Maji. Aina Qarun fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Jumba lake la kifahari, maisha aliyokuwa akiyaishi ya kifahari, Allah akamdidimiza na jumba lake ndani ya ardhi, kamzika akiwa hai. Sasa yule mwenye kufanya kibri akakwambia, Sheikh, hiki hapa nacho wala sikupi. Usitengeneze uadui, usitengeneze chuki, ukasema ya kwamba ewe Allah, siku ukinipa nami nitakuja kumfanyia kama alivyonifanyia. La, Mtume anakwambia nini? Mpe yule anayekunyima. Wakati ule maisha amekuja kumpiga, amekuja kufilisika, anakuja kukuomba, amesahau mabaya yote na machafu alokufanyia. Ndugu yangu nisaidie, mwambie inshallah. Tia mkono wako mfukoni, mpe, mwambie karibu ndugu yangu. Huu ndio Uislamu na hii ndiyo dini yetu inavyotufundisha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa'fu amman dhalamaka, msamehe aliyekudhulumu. Waislamu leo tunadhulumiana sana Sheikh, sana, na hasa watu wanapofikia mahala pa kukopeshana. Sheikh, nisaidie 50,000 ndugu yangu, na matatizo kidogo kwenye familia yangu, kumetokea misukosuko fulani, nahitaji kiasi cha fedha ili kuweza kuyatatua matatizo yangu. Ndugu yangu, utarudisha lini 50,000 zangu? Wallahi nipe kama miezi mitatu hivi. Ndani ya miezi mitatu inshallah nitakurudishia pesa. Unampa kwa roho safi Sheikh. Sheikh, hesabu ziko sawa? Ndio, naam, ziko 50 hizi Sheikh. Haya inshallah. Mwezi wa kwanza ukapita, wa pili ukapita, wa tatu ukapita. Ndio ahadi yenu sasa. Tuelewana vizuri Sheikh. Ukijua ya kwamba hii miezi mitatu sasa ndio imekamilika, ndugu yangu ataniletea lile deni langu. Kila ukiangalia yule ndugu yako wala hana habari, yani hashtuki kama kwamba ulimkopesha. Usijaribu kutengeneza vikao. Yule bwana nilimsaidia alipokuwa na shida, sasa hivi Allah amempa, nataka pesa yangu, hataki kunipa. Kwanza ujue mojawapo ya kuharibu amali yako, mojawapo ya kuharibu matendo yako mema ni pale unapomsaidia mtu alafu ule msaada ulioutoa ukaanza kuutangaza kwa watu. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Allah anasema msiziharibu sadaka zenu kwa maneno machafu na kwa kuwasema watu na kwa kuwasembulia watu.
Mtu inafikia mahala anamwambia ndugu yake mbele ya watu, wewe mimi ndo nilokusaidia na usingefika hapo bila mimi wewe, alafu leo unakuwa na kiburi na jeuri. Wallahi, amali yote njema ulioifanya kwa yule ndugu yako hauna hata moja. Na hayo ni maneno ya Allah jalla fi ula. Kwa hiyo Mtume anasema wa'fu amman dhalamaka, msamehe yule aliyekudhulumu, usiweke chuki, usiweke jambo katika moyo wako. Hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2536. Namaliza na maneno ya watu waliokuwa wema. Qala ahadu salafi as-salih, amesema mmoja wa watu waliokuwa wema, watu ambao waliokuwa wacha Mungu, almaarufu yunsa ma'a taqadumi zaman, mema husauliwa pindi zama zinaposogea. Kadiri zama zinaposogea, kama ulimfanyia mtu mema, yale mema yote huwa yanasahauliwa. Mema yote uliyomfanyia huwa mtu anayasahau, hayakumbuki kabisa. Waljamilu yutwa hina taqaddumi al-umri, na yale mazuri hukunjwa kunjwa na kutupwa wakati umri unapopiga hatua. Yani mtu unamfanyia mazuri, kadiri ya ule umri unapokwenda, kadiri ya miaka iliyokwenda, yule mtu yale mazuri yako yote ulomfanyia huwa anayakunja kunja, anayatupa na kuyaweka pembeni, yeye anaona maovu tu kwako. Wapenzi katika imani, alkamalu liman? Lillah, ukamilifu ni wa Allah. Yule unayemuona ambaye yuko na mazuri, tambua pia ana kasoro, ni mwanadamu, huwa ana mabaya yake. Na yule unayemuona ana mabaya, tambua pia kuna mazuri ambayo yupo nayo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini hapa? Msifu kwa mazuri yake, muombee Mungu amsamehe kwa yale mabaya aliyokuwa nayo. Sio mwanadamu amekufanyia mazuri, we kila ukikaa wamtaja kwa uovu, wamtaja kwa ubaya. Haya ni makosa tunayafanya sisi, na hii ndio inapelekea wallah katika kumkosea heshima hata yule maiti, yule ambaye tayari tunakwenda kumstiri. Baadhi ya watu wakiwa wamelibeba lile jeneza wanamsengenya mpaka yule maiti ambaye anakwenda kuzikwa. Wakati mmoja tukiwa tunakwenda kuzika, tupo kwenye grupu la watu tunatembea, Sheikh, na hapa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haifai kuenua sauti kwa kusoma adhkar, kwa kusoma Qur'an, kwa kuvuta tasbih, hakuna chochote. Lengo inatakiwa uwe kimya ili uzingatie hii safari leo nakwenda kumuhifadhi mwenzangu, kesho ni mimi au leo ni mimi nitakwenda kuzikwa na kuhifadhiwa mahala hapa. Unatafakari, huyu kafanya mema, Mwenyezi Mungu amsaidie na mema yake. Mimi je, kapu langu lina mema ambayo yatakwenda kunisaidia nitakapokufa? Unatakiwa utafakari safari nzito kama hii. Leo watu wanaanza kumsengenya yule maiti. Wallahi huyu jamaa alikuwa mzinifu sana Sheikh. Na mimi nafikiri kilichomuua ni ukimwi. Huyu bwana sio jengine, ni ukimwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule bwana alikuja akaumwa, akakonda, akaisha, kisha Allah akamchukua. Udhkuru mahasina mautakum, tajeni yale mazuri ya maiti zenu jamani. Sasa leo imefikia mahala mtu kuyasahau mazuri ya ndugu yake Muislamu, inafikia mahala mpaka kwenda kuyataja mabaya ya yule ambaye tayari ashakufa. Tumuomboni Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika masala haya. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao wenye kuyasikia mema na kuweza kuyafuata, na wale ambao wenye kuyasikia maovu na kuweza kuyaepuka. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.